Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imeelezwa kuwa moja ya changamoto wanayokumbana nayo wakandarasi wa kike katika kupata kazi ni rushwa ya ngono. Akitoa kero yake kwa mwenyekiti wa bodi ya usajili ya wakandarasi kwenye mafunzo ya siku 3 ya kuwajengea uwezo wakandarasi jijini Mwanza, Bahati Christopher amesema wakandarasi wa kike wasaidiwe na bodi pindi watapokuwa wanakutana na changamoto ya rushwa ya ngono.
Corporation Limited iliyoko Simiyu. Mimi kero yangu inaenda kwa namna hii. Sisi wakandarasi wa wanaume na wanawake tunakutana na changamoto nyingi sana katika namna ya kupata kazi, lakini naona tunatofautiana kidogo na wanaume na limekuwa tatizo sugu hili. Kwa hivyo nilikuwa ninaomba namna gani nisaidiwe na bodi au na wewe mwenyekiti, kwa namna ambapo tukiwa tunatafuta kazi mazungumzo hayaishii ofisini kwa wahusika wanaotoa kazi. Imekuwa changamoto ya muda mrefu. Mazungumzo yanaanza, lakini mwisho unapewa business card, unaelekezwa mkutane hoteli fulani, na ukichukua hatua tofauti na kwenda kwenye bodi, hatua stahiki katika ofisi fulani, unajikuta ni kama umemkabidhi fisi kulinda bucha ya nyama.
Akijibu swala hilo, mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wakandarasi Consolata Ngwimbwa amewataka wakina mama kujifunza kusema hapana kwa vitu visivyo sahihi ikiwemo suala la rushwa ya ngono.
Kama kuna mtu anaombwa hiyo rushwa ya ngono, nao ni rushwa. Lakini tu mimi nilikuwa nataka niwaambie wenzangu, wakina mama wenzangu, JV ni nzuri. Unajua kama hiyo nao umeiona ni weakness. Kwa mfano watu mko kwenye JV, jamani, ataomba watu wote ngono kweli? Yaani unajua kuna vitu vingine duniani unapojaribu kufanya kitu, jaribu kutafuta ufumbuzi. Kwa sababu hata kama utalalamika haitasaidia. Alafu jifunze kusema hapana kwa kile ambacho sio sawa. Kwa sababu kama rushwa, hata hizi rushwa zingine za kutoa pesa, mimi kwa mfano, mimi mwenyewe simwambii na kila siku nawaambia, mimi siwezi kumpa mtu rushwa kwa sababu nitazitoa wapi? Kwenye hesabu zangu za tenda hazipo nyingi. Kwa hiyo sisi tusipoteze muda mwingi kukaa chini kujisikitikia na kulalamika. Tuingie kwenye ushindani. Tubadilishe staili ya kushindana. Sisi kama bodi tumejitahidi, tumeanza kufanya mafundisho haya, ni nyenzo. Ni kama kwamba sisi kama bodi tunawapeni nyenzo za kuingia kwenye ile competition. Unapofanya tenda, zamani tulikuwa tunafanya tenda, utaanza kupiga simu za ovyo ovyo, sijui eti figa ngapi, unamtafuta engineer na yeye anakueleza anachokifikiria. Huo wakati umekwisha. Maisha yamebadilika sana. Bahati nzuri nimekaa kwenye construction siku nyingi, najua, nimeona mabadiliko, nimeona.